Kwa hiyo jamani, tunapokuwa misitu ya Amazonia tuwe makini sana na kukutana na chura wa namna hii. Pia misitu ya Amazonia kuna samaki ambao wanaitwa kwamba kwa jina la kitaalamu zaidi wanaitwa the red bellied piranha. Piranha hawa ni samaki ambao wana rangi nyekundu. Na ise hawa samaki ni most dangerous carnivores. Cha kwanza wanakula nyama binadamu. Hivyo basi unapoingia katika madimbwi mbalimbali au swamps mbalimbali ambazo zinapatikana msitu wa Amazonia, kwa makini sana, kwa sababu samaki wanapatikana katika mito yake. Wanaposensi damu ya binadamu wanakuwa ni hatari sana. Wana uwezo kuchakaza na kukula wewe ndani ya muda mfupi kwa bakia fuvu. Na pia samaki hao sifa yao kwamba hutembea katika group na wanapenda kuwinda sana wanyama wakubwa wakubwa. Inasemekana walishawahi kumwinda chui na walimmaliza ndani ya dakika 7 mfululizo, akabakia nyama ambazo zikielelea na pia fuvu lake. Kwa ni wanyama hatari sana ambao wanapatikana katika misitu ya Amazonia. Na mnyama wa mwisho ambaye ni hatari huyu anaitwa the green anaconda, yani anaconda wa kijani. Ni nyoka ambaye mkubwa sana duniani kushinda nyoka wote, na nyoka mwenye uzito mkubwa sana duniani kushinda nyoka wote. Aise, usiombe kukutana nyoka wa namna hii, kwa sababu wanapenda sana kukaa kwenye maji ambayo yana kina kirefu na pia yana rangi nyeusi na ambayo imezungukwa na miti mbalimbali. Hivyo basi anaweza kuvunja mifupa yako ndani ya muda mfupi na akakumeza. Nyoka huyu anawameza, anapenda sana kula nyani, ndege, vyura, jagwa wakubwa, tembo na hata wanyama mbalimbali ambao wanapatikana mbele yake kwenye mawindo. Pia anapendelea sana kula binadamu. Hivyo basi unapokuwa misitu Amazonia, kuwa makini na wanyama wa namna hii. Basi nakushukuru wewe ambaye umechukua muda wako kusikiliza makala yangu. Ningependa uweze kusubscribe channel yangu ili basi uweze kupata makala mengine punde ninapokuletea. Asante sana kuchagua Listam Television.